Mume wangu. Sasa unaondokaje bila kuniachia hata ile matumizi, mume wangu?
Yaani leo katika siku ambayo nimeamka vibaya leo sina hata mia, mke wangu. Kwa hiyo niache nikapambane, nikafosi, nikipata nitakutumia hata kwenye simu, sawa?
Sawa mume wangu.
Ah, sawa.
Haya. Baadaye.
Haya mke wangu.
Vipi sasa kuhusu ile hela?
Mimi na wewe tena kwenye swala la pesa. Ukiongea tu kama nayo natoa hapo hapo, sinaga shida. Vipi, sina kutosha?
Eh, asante.
Mwah. Tutawasiliana.
Haya, bye.
Ah, jamani. Asante Mungu. Ah.
Baba.
Fatuma.
Mimi sio Fatuma, mimi Kale.
Wakale ni mwanangu. Niambie.
Baba, huyu nani?
Ah, huyu ni mpita njia. Mpita njia.
Na mbona umempa pesa?
Ewa, huyu kadondosha pesa. Sasa alivyodondosha pesa mimi nimeziona. Kisheria mtu akidondosha pesa wakati umemwona, okota zile pesa mrudishie. Usipomrudishia unapata dhambi. Kwa hiyo mimi nimeamua nimrudishie zile pesa nisipate dhambi.
Eh.
Eh. Hebu twende. Mwanangu, hivi umekunywa juisi?
Sijanywa.
Haujanywa? Basi. Hii ni hela ya juisi. Si inatosha?
Eh, hii ya juisi.
Eh, hiyo ya juisi.
Eh.
Eh. Jamani, mbona kila muda? Mwanangu, acha mambo yako bana, hebu twende bana. Mwanangu bana. Eh.
Mume wangu.
Naam.
Vipi?
Ah, leo mazingira kule sio mazuri. Nimepambana sijapata chochote. Naona bora nirudi mapema. Eh.
Na unaniambia unaenda kazini?
Mambo yamekaba.
Karen mama. Umetolea wapi hela?
Kanipa baba.
Ndiyo nimempa.
Babako ndo amekupa hela?
Eh.
Ya nini?
Ya kununua juisi.
Mungu, si uliniambia huna hela wewe?
Eh, nimesearch kwenye suruali nikaikuta.
Kumbuka lakini unaniambia huna hata hela ya nauli.
Eh, nakumbuka ndio.
Baba.
Naam.
Nimwambie mama kama kuna mdada ulimwokotea hela.
Eh, kuna mdada nilimwokotea hela nikamrudishia kweli hiyo.
Eh.
Eh.
Baba.
Naam.
Nimwambie mama na ulipompa lake ukambusu.
Kasongo yeye. Mobali nanga. Kasongo mbona wewe. Songa libala. Ubo yeye.
Naam.
Wewe.
Naam.
Yaani unakuja nyumbani unaambia hauna hela.